Hiyo kuna kujiandaa. Kabla hujaponywa, jiandae kupokea uponyaji. Jiandae kuwa mzima. Kabla hujainuliwa, anza kuona kwamba umeshainuliwa. Biblia inasema kwamba aliye dhaifu na aseme nazo nguvu. Maana yake nini? Kabla hujafikia kiwango cha kuwa na nguvu, anza kuona kwamba una nguvu kabla hujaziona nguvu. Maana anza kuingia kwenye ulimwengu wa watu wenye nguvu na kuishi kama mtu mwenye nguvu kabla hujaingia mahali penye nguvu. Itakuwa rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama unajiona mnyonge, sio mnyonge kwa jina la Yesu. Hata kama unajiona umechoka, jitie moyo kwa Bwana, una nguvu kwa jina la Yesu. Hata kama ni masikini, sema kwamba ni kwa muda, lakini mimi ni tajiri. Haleluya. Paulo alikataa udhaifu. Paulo alikataa udhaifu. Akasema hata kama ni dhaifu kwa eneo hili, lakini maanake alikuwa kwenye eneo la wadhaifu. Akamwambia nyinyi wadhaifu, sikizeni. Pamoja na kwamba niko na ninyi katika hali ya udhaifu, lakini mimi si wa kwenu wala si mwenzenu. Maana mimi mwenzenu sikili udhaifu, bali nayaweza mambo yote katika yeye Kristo anitiae nguvu. Maana yake siwezi kukaa hapa, kuna nguvu ya Mungu itanijia na itanitoa hapa na kunipeleka kule ninakostahili. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie, tumesoma habari za mji huu wa Yerusalemu. Yesu Kristo alikuwa anauendea mji wa Yerusalemu. Wakati anaenda Yerusalemu, akauona mji mmoja wapo. Alipouona mji ule akaulilia. Kwa nini? Aliona watu wanaoishi kwenye ule mji wana matatizo, wana shida na wanakaribia kupata uvamizi wa maadui zao, lakini cha ajabu hawa watu wanaishi kwa amani kana kwamba hakuna jambo lote baya ambalo limepangwa kwenye maisha yao. Kwa alipoangalia akaanza kuulilia. Asema laiti mngelijua yapasayo amani, msingeweza kukaa katika hii hali ya kubweteka, msingeweza kukaa katika hii hali ya raha. Maana ninaona maadui zenu watakuja, watatengeneza boma, baada ya hapo watawavamia. Hawatakuzuru baba peke yako, bali watakuzuru na watoto wako, kizazi baada ya kizazi, halitasalia jiwe baada ya jiwe. Yaani Yesu Kristo anakuja duniani leo, anaingia kwa mama mmoja kumtembelea, anaenda kwa baba mmoja kumtembelea. Hawa watu anaowatembelea wamejiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu, na wameomba muda mrefu kama Yesu njoo kwa ajili ya ndoa yangu, Yesu njoo kwa ajili ya tumbo langu la uzazi, Yesu njoo kwa ajili ya watoto wangu. Anapofika kwenye ile nyumba, pembeni anaona kuna nyumba ambayo wanagonga msosi asubuhi, mchana, jioni, wanakula kitimoto hawana shida, wanakunywa na pombe hawana shida, wanalewa na kupiga tano hawana shida. Lakini akiangalia ndani anaona anguko la ndoa, akiangalia ndani anaona anguko la magonjwa, akiangalia ndani anaona kuna kuachana, akiangalia ndani anaona familia inaenda kuporomoka, haitapata malezi, haitafika kwenye hatima. Hata kama Bwana ameweka hatima kubwa ndani ya watoto, lakini anavyoona mbali anaona kabisa hapa kama mkono wa Bwana hautaingilia kati, hii ndoa haitadumu, haya maisha hayatavuka, watoto hawatafika mbali, wataishia huko. Anapoona hiyo hali anaanza kuugua kwamba laiti ungelijua usingekuwa mtu wa kushangilia.